Fungua mlango.
Anavaa nguo, ngojeni kidogo.
Ai.
Sasa ati hebu nielezee nini inaendelea.
Tunatafuta huyu msichana. Huyu msichana ndo tunatafuta, lakini si unamjua ni yeye huyu mwenye tunatafuta. Ni yeye ama si yeye?
Ni yeye lakini haitwi Yvonne, anaitwa Karo.
Exactly, Karo. Sawa, huyu Karo mwenye unasema ndio tunataka.
Ai. Huyu ni Karo.
Yes, yeye ndio tunataka. Ni sawa, acha akuje. Mwambie afungue mlango. Kwani anavaa nini? Anavaa suti.
Karo. Ngoja kidogo. Toka tu.
Unajua huyu ni bwana yake huyu mwenye ameketi hapa.
Ati bwana yake. Na si huyu ni demu yangu.
Demu yako mmedate for how long?
Ni demu yako na huyu ni bwana yake anamtafuta.
3 months.
3 months na akakwambia anaitwa Karo. Yvonne. Hey, huyu msichana ako.
Akakwambia acha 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 kiasi kiasi. Ati mmedate for na yeye for how long?
Sasa hii ni mwezi wa 4, tunaelekea mwezi wa 4.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, I'm here once again to say thank you for the encouragement, I'm here to appreciate you for the love and the support that you've been giving. Na kama kawaida, my people, mnajua tuko kwa streets. I know kidogo mtasikia kuna kelele. Yeah, tuko kwa streets, and when you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. At the same time, na leo tuko a different location na niko na mgeni wetu hapa ambaye mnamjua. Nataka pia atusalimie, atuambie anaitwa nani kwa wale wenye waja watch the previous videos, atuambie anaitwa nani na atuambie kwa nini leo tuko na yeye hapa, si ndio? Unaweza salimia watu?
Yes, hello guys. Mi naitwa Sagari.
Aha. Okay.
Ni mi yule nilikuwa na bibi yangu alikuwa ananicheza sana.
Yeah.
Hadi leo nimeamua nikutafute tangu tukue na babangu kule tulimiti na yeye tukaenda nyumbani.
Yes.
Sasa kurudi hiyo usiku kurudi sijampata. Ndio maana
Bibi yako ndo tunakuja kutafuta leo.
ndo nataka nimtafute leo.
Alienda wapi?
Kuna rafiki yake mmoja amejaribu kunipatia guluu, tunataka tumtafute na wewe.
Alitoka lini?
Alitoka siku 2 imepita.
So nataka unipe information about ile siku alitoka kwa nyumba na kama umepigia familia yake, because right now where we are going hatujui kama ni ukweli ako huko ama hayuko, but nataka unipe full information so that you can be able to know where to start, okay?
Nimeongea na sister zake nyumbani hayuko.
Okay. Aha.
Nimeongea na kuna rafiki yake mmoja alikuwa ananiambia mara anaonekania hapa, kesho yake pale hapo, but kuna yule mwenye nimemtrust, najaribu kumtrust juu ameniambia ako mahali fulani. Ndio nataka tuende na wewe unisaidie kumtafuta.
Alitoka kwa nini kwako?
Ni kama alikuwa amejua kuna kaukweli kameanza kuonekana, ndio maana akaamua akaenda. Juu sijawahi mimi mcheza, but
Umempigia simu?
nikimpigia simu hashiki.
Umemtext?
Nikimtext a reply, naweza piga simu ipate tu user busy, nikimtext message haiendi, ni kama ameniblock.
And after tumeachana pale, mlienda mkahave a conversation or how did it go down? 'Cause niliacha nimewaambia you talk at least kama tutajua penye ukweli iko, already tushajua, but now ndo atoke huko, kuna sababu yenye ilichangia ama yeye aliamka tu akaenda?
Tuliongea tukaagree na mzazi na baba tuende mpaka Webuye. Sasa unajua mpaka kazi huko kazi nikasema sitaingia, wacha ndio niongee na baba tuongee tumalize. But mimi kurudi sijampata.
Okay.
Yes. Yaani mimi niko na stress, hata utapata alienda na mtoto wangu, alihama na vitu zake akaenda.
Alibeba vitu zake akakuachia zako na mtoto akaenda na yeye.
Lakini zangu aliniachia. Hiyo ndio sasa stress. Sasa kama nataka kama tumeachana, mimi nataka mtoto tu.
Okay.
Sitaki kitu yangu juu haizi enda na damu yangu, hiyo ni damu yangu.
Okay. So, we are going to look for Yvonne. Ndio maana mnasikia kuna kelele, my people, mtatu excuse kidogo, yani mtatusamehea. Kuna where we are standing right now ni karibu na barabara, so kuna engagements za kila aina, na mahali penye tunaenda ni kwa rafiki yake ama hata hujui ni kwa nani.
Sijui, but walikuwa wananiambia maybe ni kwa rafiki yake, nataka tuende tuangalie. But huyo mwenye aliniambia tuende huko hakuniambia, but alisema tuenda mahali fulani, fika hapo, utampata hapo.
Utampata huko. Okay, so my people, stay tuned as we go, tuende tuone kama kwenye tunaenda tutampata.
But mimi niko na stress juu unajua hizo miaka 6 nimeishi na yeye.
Sijapata mtu mwingine tena. Sasa niseme kutafuta bibi mwingine itakuwa ni shida.
Yaani wewe bado unakwamilia kwa huyu bibi mwenye unajua analala na baba yako.
Juu nampenda tena tuko na mwanae na mtoto.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Hapana hiyo.
Anyway, wacha tuende tuone venye kuko, si ndio?
Sasa tuende.
Haya. Na huku si ni mbali?
Sio mbali, ni venye walikuwa wananipa direction ilikuwa ni
Umekuja huku tena ama hii ni nini? Huku kuja na walikwambia ni door number?
Sijakuja huku, ni direction.
I think this is the first plot, si ndio?
Yes.
Alikwambia ni door number ngapi?
Alisema tu do namba, sijui nimuulizie but acha nione. Aliniambia do namba, aliniambia do namba ni kama 11.
Harakisha kidogo tafadhali.
Kama do namba 11.
Uko sure?
Ni kama ni huku. Ni kama ni hapa. Juu venye tulikuwa tunaongea na yeye, aliniambia ni do namba 11.
Sasa ni mtu hatujui specific person mwenye tunafaa kutafuta, but we have to try. Tuone kama wata nini. Kama kuna watu huku.
Sijui ni kama kunayo, unaona kuna viatu ziko nje,
Huku hata ni kama hawataki kufungua.
lakini si kuna redio inaongea.
Unasikia kuna redio? Hebu kuja hii side tafadhali. Directors. Tuende kuna mtu nachungulia.
Nikwambia kuna mtu
Tuone anasema nini. Sasa kwaje?
Niko poa.
Huku ni kwa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Anthony.
Anthony. Ni kwa Anto? Mbona unaogopa? Sina ubaya lakini natafuta Anthony.
Anja.
Yeah, ni wewe. Si tunaweza ongea kidogo?
Yaje?
Okay, I'm even recording, so hakuna kitu mbaya nafanya, ningetaka tuongee naye kidogo. Kuna mtu natafuta yani.
Nani huyo?
Natafuta demu anaitwa Yvonne.
Simjui.
Eh?
Simjui mimi.
Kushua ni huko?
Ati hamjui?
Eh.
But aliniambia ni kwa Anthony do number 11.
Anthony, kama wewe ndio Anthony basi kuna unamaanisha unajua msichana anaitwa Yvonne.
Juu alisema do 11.
Hebu leta hiyo picha.
Ai, mimi simjui.
Eh?
Simjui.
Okay, acha nikuoneshe picha, maybe uta nini? Utamjua. Unajua msichana?
Ah, yeah.
What do you mean hujui msichana? Tunatafuta huyu msichana. Kama unajua ako huku tafadhali, tumeambililiwa demu anaitwa Yvonne ako huku.
Mkaambiliwa na nani?
Na rafiki yake. Actually tuko na bwana yake hapa, hebu kuja. Hatuna shida sisi hata atu nini. Bwana yake ndio huyu anatafuta Yvonne.
Yes bro, ni aje?
Mtoto mimi.
Mi naitwa Zachary. Niliambiwa na beshte ya Yvonne.
Ya Yvonne.
Kaniambia enda mahali fulani fulani utapatana na mtu anaitwa Anthony, ukipatana na Anthony do number 11 kwa plot fulani, hapo ni kwake.
Yeah.
Nani kwanza akawaambilia hapa kwangu? Mimi unajua siwaelewi, mnataka aje?
Okay, tumekuja tunatafuta msichana anaitwa Yvonne, ndio maana nimekuuliza kama unamjua mwenye nimekuonesha hapa. Do you know this lady? Yeye ndo tunatafuta. Na hatujakosea kwa sababu ni do 11 na wewe pia unaitwa Anthony. So kumaanisha kama ako huku ndani umwambie anatafutwa.
Nimwambie natafutwa na nani?
Mwambie tu nani Wambo ako hapa. Mko na yeye hapa ndani?
Hivyo mimi sijui ndiye anaitwa hivyo.
Lakini mko na yeye.
Mwenye niko naye ni demu yangu. Sasa
Okay, huyo demu yako muite, maybe atajua.
Tutaona. Hapana.
hapana,
Mbona unakataa bro?
hebu shughulikeni. Siwaelewi kwanza.
Ita demu yako mwenye mko na yeye umwambie, okay, mwambie basi, acha basi tuongee na yeye, maybe anaweza kuwa anajua, maybe ni beshte ya Yvonne.
Hebu mwenye amewaambia sio huku tafadhali.
Lakini si wewe ndo Anthony?
Mimi ndio Anthony sikatai, lakini
Exactly. Kama wewe ndo Anthony na hii ni do 11, huyo msichana mwenye tunatafuta, maybe demu yako anamjua.
We
Bro, tusaidiane tu, ni mtu tunatafuta
Hatuna ubaya, hatuna ubaya bro.
hebu
Niko sina ubaya.
amepotea.
mshughulike na maisha yenu tafadhali.
Okay, ni sawa, hatuna ubaya.
Tuja tena ubaya.
Na tena hatutaki kucause chaos kwa ploti, hata watu wanaanza kuchungulia huku kwa milango.
Yes. Wanasikia ni nini inaendelea?
Kindly. Na si vita tumekuja.
Ama Wambo anaweza fikiria si ni makarau. Sisi makarau.
Wewe ni nani? Unajua siwaelewi.
Okay, in short niko na bibi yangu.
Bibi yako.
Anaitwa Yvonne.
Hivyo.
Na beshte yake ndo amemuuza, amesema ako huku.
Yeah. Yeah.
Ako kwa Anthony.
Yeah.
Hadi mimi sikuwa najua huku.
Na kama uko na demu huku ndani, maybe anaweza kuwa anajua mwenye tunatafuta. Si tuitie tu hata basi ama tuingie tuongee na yeye dakika 2 then tutoke.
Si tuitie tu. Tuongee na yeye dakika 2 tutoke.
Kama hamjui itabidi tu tumetoka.
Mi demu niko na yeye ni wangu, tumekuwa tukidate.
Ni sawa.
Anaitwa Yvonne.
Ni sawa itwi.
Anaitwa Karo. Sasa
Si utuitie baby Karo anajua Yvonne.
Si tunataka tu hiyo sura, tunataka tu maybe Karo jua mbona siko marafiki. Maybe anakuwa anajua mahali yako.
Anaweza kuwa anajua mahali yako. Juu sisi tukidirectiwa, si unaona tumepita hizo mlango zote tumekuja 11.
Ama waliona
we.
Na sasa tumejuaje jina yako unaitwa Anthony?
Anthony
Huyu na yeye anafunga hadi mlango jamaa.
anafunga mlango aje?
Huyu demu wako ako huko.
Ni kama ako huku.
Kuja tuingie, kuja, kuja, kuja. Ako?
Kwani mnaingia si mngoje?
Acha tu tuongee. Si unajua tuwezi ongelelea nje.
Hapana, ngojeni hapo nje sasa.
Bro, hatuna shida.
Unataka hatutaki tutoe vurugu kwa ploti, watu waanze kuangalia.
Na si vita. Na tutaki pia attention ya watu. Kindly.
Bro, mi unaweza fikiria mi ni askari. Sina, unaweza fikiria niko na pingu, sina.
Hapana, hapana, ngojeni, ngojeni kidogo. Ngojea hapo nje.
Okay, sawa, sawa.
Kama ako huku.
Kusioni mtu.
Mchungulia.
Karo? Karo? Kidogo, hebu njoo.
Najua.
Anakataa kufungua. Hebu
Hebu
ako wapi?
Karo? Njoo kidogo huo. Kuna wageni wako hapa.
Ako wapi?
Mimi siwajui, sijui unasema unaitwa Yvonne, sijui nini. Hebu kuja kidogo.
Yvonne.
Huyu haitwi Yvonne.
Yvonne.
ito hivyo, hata hiyo sauti ni yake.
Yvonne. Hii sauti si ni ya, okay, hebu mwambie afungue basi mlango.
Ngoja.
Mbona anafunga mlango basi?
Unajua siwaelewi. Hebu kwanza mtoke nje.
Hatuwezi toka bro, hatuna shida.
Hatuna shida bro. Mwambie afungue mlango.
Hiyo sauti ni yake.
Yvonne.
Yvonne? Karo?
Hani majina ni Yvonne guy.
Unaitika Karo na we ni Yvonne.
Hey.
Yvonne.
Hata mimi nitulie hapa, hiyo stress niko nayo.
Aya, muite basi kama ni Karo, muite.
Ati Yvonne.
Muite basi, mwambie atoke. Mbona anajifungia kama ni sawa, anaitwa Karo. Karo.
Hiyo stress niko nayo itaisha kweli.
Hebu kidogo.
Saa.
Yeah. Hiyo stress niko nayo.
Ngoja anavaa nguo, ngojeni kidogo.
Mbona anakataa kufungua mlango?
Ai.
Sasa ati hebu nielezee nini inaendelea.
Tunatafuta huyu msichana. Huyu msichana ndo tunatafuta, lakini si unamjua ni yeye huyu mwenye tunatafuta. Ni yeye ama si yeye?
Ni yeye lakini haitwi Yvonne, anaitwa Karo.
Exactly, Karo. Sawa, huyu Karo mwenye unasema ndio tunataka.
Ai. Huyu ni Karo.
Yes, yeye ndio tunataka. Ni sawa, acha akuje. Mwambie afungue mlango. Kwani anavaa nini? Anavaa suti.
Karo. Ngoja kidogo. Toka tu.
Unajua huyu ni bwana yake huyu mwenye ameketi hapa.
Ati bwana yake. Na si huyu ni demu yangu.
Demu yako mmedate for how long?
Ni demu yako na huyu ni bwana yake anamtafuta.
3 months.
Ati?
3 months na akakwambia anaitwa Karo. Yvonne.
Akakwambia acha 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 kiasi kiasi.
Hey, huyu msichana ako.
Ati mmedate for na yeye for how long?
Sasa hii ni mwezi wa 4, tunaelekea mwezi wa 4.
Wanne.
Tunaweza songesha hii meza yako tafadhali?
Meza tena ya nini?
Tunataka space. Anyway, mwambie atoke, tuna masaa mbaya.
Ati miezi ngapi? 3. Hii inaelekea 4.
Mmedate naye for 3 months.
Yeah.
Na anaitwa Karo.
Yeah.
Alikwambia kuna mtoto?
Hapana, huyu hata
Si umwambie afungue kama yeye ndo anaitwa hivyo, si umwambie basi afungue. Kwani nini?
ametoka shule juzi. Sasa unajua siwaelewi.
Ati ameshoka
Shule grade 9, form 1, form 3 hapo sielewi.
Juzi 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 tu.
University.
Karo.
Karo.
Kwani ni nini anavaa nini?
Kwani ni anavaa ni nini? Na hiyo ni sauti yake.
Hujamaliza kuvaa nguo? Hebu fungua kidogo.
Mbona anakataa kufungua? Mbona anakataa kufungua?
Hiyo stress. Hiyo stress niko. Mimi bora unipatie. Unaona nataka mtoto.
Ati mtoto.
Mimi nataka mtoto wangu.
Amepotea na mtoto wenyewe.
Mtoto wake, lakini bwana yake ndo huyu, anataka mtoto.
Mimi nataka mtoto bro, sitaki kitu.
Mtoto, mimi sina mtoto hapa.
Yeye ndo anajua kwenye mtoto wako.
Yeye anajua mtoto wangu ako.
Siingi kwa bedroom yako.
Mtoto wangu ako wapi?
Yvonne.
Huyu si Yvonne.
Okay, Karo.
Kwani
Si umuite.
Kwani kuna nini? Unajua hapa kuna kitu sielewi. Hebu toka kidogo. Ati Yvonne, bibi yako.
Si ndo hizi picha? Si ndo hizi?
bro, miaka ngapi?
Miaka 6 in marriage.
Miaka 6 in marriage.
Alipotea juzi na akapotea na mtoto na vitu zake.
Juzi na vitu kwa nyumba, mimi nimetokea ocha. Hakuna kama ni wewe.
Wewe ni kama hapana. Wewe ni kama umekosea, sio huku.
Acha tuone ni sura yake. Mimi nataka nione sura yake. Kama sio yeye, mimi tutaondoka tuende. Akiwa ni yeye itakuwa fiti.
Hebu kuja dem.
Hebu kuja hapa uniambie maneno iko hapa.
Yeah, exactly, exactly.
Exactly.
Exactly nini?
Yeah.
Ndio msichana unakuja kujificha kwa wenyewe, tunashinda tumekutafuta. Wewe unaisema unaitwa Karo?
Mbona mnanifuatilia?
Ni kina nani hao?
Hebu songesha hii meza hapa.
We.
Hebu nishikie hapa, hebu shika hapa.
Sina nguvu mimi. Mimi sina nguvu.
Jamani. Dave, huyu ndo msichana tunatafuta.
Ni nini?
Mnanitafutia nini?
Amefanya aje?
Ati tuna
Bwana wako ndo huyu, muulize tunakutafutia nini.
Mnanitafutia nini?
mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wa nani?
Mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu, sitaki kitu kingine. Kama umeamua.
Kwani unakuanga na mtoto? Unakuanga na mtoto?
Mtoto wangu ako wapi?
Kuja, wacha kuketi chini. Amuka, amuka.
Eh?
Stop sitting down. We are here because of you na umesema unaitwa, kuja utuambie unafanya nini?
Wambui, mbona unanifuata?
Unafanya nini hapa?
Unaniharibia maisha by the way.
Ah, kuharibi maisha. Mimi nipatie mtoto.
Ndo bibi yako.
Mimi ukinipea mtoto wangu.
Mtoto wa nani?
Ngoja kwanza. Kwani unakuanga na mtoto?
Hapana.
Hebu muulize anaongelea mtoto mgani?
Unajua sielewi.
Bro. Hapa ni kitu tunasaidiana.
Ni nini?
Hapa hebu tulia, tulia.
Tunasaidiana aje sasa mimi na wewe? Huu ni demu yangu, unasema sijui ni bibi yako.
Hapana, tulia. Hata kama ni kwako, mimi sitakuogopa hapa. Hata kama ni kwako.
Ati hutaniongopa. Sasa kusema wewe ni kusema aje?
Sina kwambia ukweli, kwani?
Hai we. Hebu mtoke nje. Unajua sielewi.
Hapana.
Wacha kutufukuza. Already tushajua. Si huyu ni bibi yake.
Fanya hivi bro.
Mi si bibi yake.
Ati haya fanya hivi.
Mi si bibi yako.
Nataka unaona mimi nipatie mtoto, niambie mtoto mahali yako, nende nimchukue. Tukuache.
Amka, amka Yvonne, amka.
Wewe tunataka tu mtoto.
Mtoto wa nani?
Si ni wangu na mtoto ni wangu. Sasa nikuulize, mara babangu, mara sijui Anthony.
Wewe unajua huyu amekuwa kilala na baba ya huyu mwanaume hapa.
Ati akilala na baba yake.
Amekwambia anaitwa Karo.
Yeah, ni huyu ni Karo.
Umekaa naye for how long sai? Kwa hii nyumba umekaa for how long naye? Kwa hii nyumba alikuja lini?
Okay, huyu ni demu yangu, tumekuwa tukidate na yeye. Sasa inaelekea mwezi wa 4, 3 months.
Hebu amka msichana, tunataka kukuona hapa.
Ngoja.
Anaketi chini kwa nini?
Acha
Si niko kwetu?
Simama.
Wambo, acha niongee.
Simama, tunataka kuona.
After hiyo 3 month,
Nimekuwa na yeye hapa sasa hii ni mwezi mmoja nikiishi na yeye hapa kwa nyumba.
Mwezi moja.
mwezi moja.
Sasa mimi unajua sielewi, mnasema sijui ni bibi yako, waka na mtoto yako.
Mwezi moja. Ati mwezi?
Huyu hana mtoto.
Alikwambia yeye ni student.
Yeah.
Travis ako wapi? Hebu nipe Travis niende.
We. Unakuanga na mtoto?
Mi sina mtoto.
Na ni nini?
Travis ako wapi? Nipatie Travis mimi niende. Sitaki mambo mengi. Nipatie Travis mimi nitoke niende.
Travis ni nani?
Sina muda wa kupoteza.
Travis ni nani? Hao ni nani by the way?
Kijana wangu.
Mimi siwajui, si anasema sijui ni bwana yake.
We, Travis ako wapi? Hebu niambie Travis ako wapi?
Ah, huyu usiniguze.
Ati?
Usiniguze.
Ngoja wewe.
Hapana, usiniguze bro, hapana, usinishike.
Simama huko, mimi nakuguza.
Hata kama ni kwako kuna vita nyinyi wote wawili.
Vita imetokea wapi huyu?
Mimi nataka mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu. Unasikia?
Ah.
Hebu nipatie Travis.
We.
Usiniguze bro.
Bro,
Wewe ni nini unaniharibia?
Usiniguze
hatujakuja vita.
Mbona yeye anashikana?
ama ni
Usimame huko.
Okay, nataka ukuwe
mimi nataka wewe, mimi nataka
Simama huko.
honest.
mtoto wangu. Mtoto wangu ako wapi wewe?
We nani?
Mtoto wangu ako wapi?
Bro, si
Hapana.
Usiniguze ni nini?
vita. Mwambie apeane mtoto.
Kwani unataka aje?
Si
We.
Nyinyi wote.
tumekuja basi Yvonne. Wacha usitake vita kwa wenyewe.
Kwani pia unataka vita?
Vita unaleta vita kwangu tena?
Unaweza kuwekelea kwani kuna nini?
Au unaekelea nani?
Si ni wewe?
Wewe.
Msipigane,
Eh.
Wachana na yeye.
msipigane.
Hebu nipatie Travis.
Tafadhali.
Hata mimi nataka nipatie mtoto niende.
Si uende ukae huko na
Okay, ni sawa.
Nipatie Travis.
maisha yako.
We.
Maisha yangu nataka mtoto wangu niende nilee.
Karo, uko na mtoto wa huyu jamaa?
Hebu muulize na usinishike.
Nipatie mtoto. Twende usinishike bro.
Wewe nani? Wewe.
Usinishike.
Isikuwe
Tafadhali, tafadhali.
Usinishike.
Yvonne, cooperate.
Tafadhali.
Nipatie mtoto,
Usinishike.
Kindly.
nipatie mtoto, nipatie
Niwachilie.
Ni mtoto mgani
mtoto
Okay, wacha
unasema?
wangu, mtoto wangu.
bro, wacha basi si anakuelezea mbona huyu anakataa na huyu anajua yeye anaitwa Yvonne.
Eh.
Muulize kama anaitwa Yvonne.
Okay, hebu elezea. Unajua
Mbona anaita hivyo? Mbona anamuita hivyo?
Unaitwa Yvonne ama unaitwa Karo?
Zote ni zangu.
Exactly, unaona anajijua.
ati zote ni zako.
Haitwi Karo, anaitwa Yvonne. Huyu msichana huyu ni bwana yake, wameoana 6 years. Juzi kumekuwa na kesi, alipatikana ako na uhusiano na baba ya huyu.
Ai, hapana.
Amepotea kwa nini huku? Muulize kwa nini?
Uhusiano na babake.
Si ndio?
Hai.
Ya, ni nguvu inakuishia miguu.
We, hebu nipe mtoto. Nipe mtoto.
Muulize huyu hapa.
Sina mtoto.
Hapa nipatie mtoto tuende wewe.
We.
Usiniguze bro.
Usinishike hivyo.
Hebu ngoja.
Usiniguze hata kama ni kwako siwezi ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu nipatie mtoto.
Usinishike hivyo.
Ati kwani utafanyaje? Hebu nipatie twende tu.
Kuwa okay, kuwa honest Yvonne, wacha nini?
Karo, hii ni tabia gani?
Nipatie mtoto tuende.
Ni mtoto mgani unaongelea? Uko na mtoto wake?
Wangu nataka mtoto wangu anipatie, afanya hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi sina shida na wewe. Mimi niko na yeye, anipatie mtoto tuende.
Ngoja basi.
Acha tuende anipatie mtoto.
We, uko na mtoto yake?
Mm-mm.
Na ni nini?
Wacha uongo. Tafadhali tujakuja hapa ku waste time.
Usirudi, unataka unipatie mtoto tuende.
Sina mtoto.
Wewe.
Ako wapi?
Sijui.
Usiniguze bro, usiniguze.
Nisikuguze aje sasa? Hebu
Usinishike hivyo wewe.
Kwani mko na nguvu wote nyinyi wote?
mwachilie.
Mko na nguvu?
Mwachilie nani?
Mko na nguvu?
Msipigane, mwachi,
Mwachilie nani?
Eh?
ni sawa, ni sawa.
Mwachilie.
Yvonne.
Uko na mtoto yake?
Sina mtoto yake.
Ona huyu mzee.
Na ni nini?
We,
Hebu leta hii simu.
Kwani uko na
Hebu weka hii.
nipatie mtoto.
wandazimu bro?
Ana wazimu anajua kitu ana. Hebu weka, mwekee hiyo video hapa, mwekee.
Bro, niko na kila kitu.
Guy.
Mwekee, mtolee hiyo video.
Mimi niko na mtoto wangu. Hadi yeye amekuwa juzi na mtoto wangu.
Karo. Najua sielewi huyu mtoto ni gani?
Travis, mtoto wangu. Hii lazima hii.
Na hii nimekuweka hapa usitoe. Tunataka kusikia hizo machozi unalialia hapa. Tunataka kujua why you even crying.
Analia nini?
We want to know why you even crying at the first place. Na unajua unafanya.
Analia nini?
Hebu leta hizo picha.
Nataka nimwonyeshe mtoto wangu. Ndo huyu.
Huyu ni mtoto na baba ama si mtoto na baba na mama?
Ndo huyo. Na hatufanani. Ndo huyo mtoto.
Hai.
Ni hii ama sio hiyo?
Si ni huyo kwani?
Ni hiyo ama sio hiyo?
Si ndio mtoto? Alafu mimi nakwambia hapo.
Muulize ni wa nani mtoto?
We, Karo.
Karo ama anaitwa Yvonne? Muite Yvonne, anaitwa Yvonne.
Anaitwa Yvonne, si Karo.
Unaitwa Yvonne ama ni Karo?
Mbona analia?
Mbona analia? Ni nini mbaya?
We. Ngoja.
Fanya hivi bro, wewe fanya, acha kumbombeleza, anipatie mtoto mimi
Angalia.
Hizi picha si hata unaona huyu ni huyu dem, huyu ndio huyu si ni huyu na mtoto wake.
niende. Kama mtoto ako huku.
Eh.
Haya, huyu mtoto ametoka wapi juu ameshikwa na huyu? Ametoka wapi? Mbona unalia?
Hapana, acha anipee mtoto.
Hebu weka pattern.
Hebu kuja utuambie why you're crying at the first place.
Ako wapi huyu mtoto?
Mbona unalia? Ama anafanya nini huku?
Hizi ni gani tena? Hebu.
Anafanya nini huku?
Mimi nataka anipatie ndo huyo mtoto.
Ako wapi huyu mtoto?
Ndo huyu, si ndo huyo kijana.
We.
Anipatie mtoto.
Mimi huku niambia kama uko na mtoto.
Fanya hivi, usimbombeleze.
Mbona analia? Why are you crying?
Mimi alie asilie, mimi hiyo haiwezi nisaidia. Wacha nipatie mtoto, mimi nikuondokee nikuachie bibi. Ni kama nataka mkae na yeye.
Una Eh.
Okay, anafanya, umesema ni demu yako. Mumedate naye for 3 months.
Yeah.
Inaenda mwezi ya 4.
Yeah.
Akakwambia anaitwa Karo na yeye ni mwanafunzi.
Yeah. Eh.
Uko sure?
Why lie?
Uko sure? Na huyu ni mtu hadi picha nini message inakuja, anakutana na babangu.
Hmm?
Unajua sababu yake kupotea ni gani?
Hmm.
Unajua?
Alipatikana na ako na uhusiano na baba yao kijana.
Mzee anamaliza nyumbani mali juu yake. Ng'ombe zinauzwa.
So amekuja kujificha huku. Juu anajua huku alikuwa anadhania huku atapatwa.
Aibu tupu. Nimepigia sitake nyumbani, ni Charity umenione.
Hawajui kwenye yako.
Sijui.
That's why we are here.
Ai. We, ako wapi huyu mtoto?
Acha anipee mtoto tu, mimi sina hata akinipea mtoto wangu mimi ndaenda na yeye, anipe na nguo kwa pikipiki mimi niende. Sina haja na yeye.
Mbona Yvonne, at the first place, usema kwa nini ulidanganyana unaitwa Karo na you're not Karo, umeenda na mtoto.
Juu mali amefika. Nataka uniambie.
Sasa analia, anaitwa
Anaitwa Yvonne.
Si ni hivyo?
Yvonne.
Hata sasa ukimtumia, hujamtumia pesa, jina yake nileta nani? Hebu mwambie.
Okay, mimi hata line yenye natumianga inaletanga sijui jina ya mwanaume aliniambia ni baba yake.
Kuna maneno.
Sikia.
Alikuambia ni baba yake.
Eh, ni ya babake.
Laini ni ya
Kitambulisho yake ilikuwa imepotea. So sijawahi tuma
Ebu
Yvonne,
kwa namba yake.
Yvonne.
hebu nipatie mtoto tuende, amka tuende unipe mtoto.
Okay, hapa kwa hii nyumba hakuna mtoto.
Sasa nataka mtoto wangu.
Ni sawa, acha yeye mwenyewe aseme kwenye mtoto wako.
Mimi nataka mtoto wangu. Acha mimi akiniambia ako Nairobi, ako wapi?
Ngoja atuambie basi mtoto amejificha
Okay,
Mi siwezi
wapi.
ama wacha ni sawa.
ngoja, mimi siwezi ngoja bro. Mimi ndo naumia.
Yvonne,
Ngoja.
Mimi ndo naumia.
huyu ni nani kwako?
Mimi ndo naumia.
Huyu ni beshte yangu.
Beshte yako?
Mi tena ni best yako.
Sikia? Mimi ndo naumia bro, sio wewe. Mimi ndo naumia.
Ngoja. Mi ni best wako.
Angalia, nilikuwa nimepanga mahali napeleka this year December.
Huu ni demu yangu. Hata tunapanga harusi. Sasa hata nashindwa unasema ati ni bibi yako.
Jamani.
Oza, nipatie mtoto niende. Sina wewe namaliza time huku. Siku si kwangu.
Yaani umekuwa ukiniwastia time na nini Karo?
Nipatie wewe, amko nipatie mtoto tuende.
Unasema huyu ni beshte yako na huyu anasema ati mmekuwa mkidate na yeye.
We, amko nipatie mtoto wewe. Mimi sitaki mchezo wako.
Mtoto hayuko huko.
Ah, usiniguze bro.
Ako wapi?
Na mtoto wako wapi?
Usiniguze. Mimi sitaki uniguze.
Ngoja tuambie mtoto wako wapi?
Nani Zack, msikuwe na vita.
Mimi nataka mtoto
Mtoto wako wapi?
Wacha yeye aseme kwenye mtoto wako.
wangu. Siamuka niambie ama nimwekelee hapa saa hii.
Mwezi leta vita kwa nyumba yangu. Ngoja.
Si vita bro, hata wewe uko na makosa.
Ni sawa, hebu keti
Ni
Wewe uko na
hapa, keti hapa.
makosa gani?
makosa.
Ni sawa.
Kuchukua bibi ya mtu,
Mimi
Si
kukaa na yeye.
sijachukua bibi yako.
amemchukua huyu ndo amejileta huku.
Mimi nilikuja kwako.
Anajuaje? Si unasikia anasema anaitwa.
Mimi nilikuja kwako. Wewe niona kwa nyumba yako mimi.
Sasa unataka tuvurugane mimi na wewe?
Tunavurugania nini?
Basi nipatia, mimi nataka anipatie mtoto kama ako huku, niende.
Kuna vita.
Huku hakuna mtoto na nini?
Ama niingie huku.
Sijui unaingia kwa nyumba yangu aje?
Niingie huku. Mimi naweza ingia.
Wewe, tusifikane hapo.
We bro, unajua mtu unaongelesha?
Ni sawa za
Hata yeye mwenyewe anajua, ndio maana amekaa chini. Unajua mtu unaongelesha?
Wewe, kwani wewe ni nani?
nani Anthony, isikuwe ni vita.
Ati mimi ni nani? Nikutolea ID yangu uone mimi ni nani? Achana na yeye. Nimtolea ID yangu uone mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Hatujakuja vita.
We, hebu angalia mtu unaongelesha.
Yvonne,
Bro,
Ngoja.
acha aongeleshwe basi.
usinionyeshe vidole, usinionyeshe
Cheki Anthony, hatujakuja vita. Already si umesikia venye story iko. What we want, hebu keti chini. Tafadhali turuhusu tuketi.
Hapana, nipatie mtoto. Mimi siwezi keti.
Yvonne, Yvonne, kuja.
Nipatie mtoto. Kama mtoto ako huku ama niingie huku nichukue mtoto.
Huku hakuna wewe nani?
Hebu simama, hebu huyu msichana asimame, yeye ndo atasema kwenye mtoto wako.
Toka, toka, toka.
Keti hapa. Tuambie kwenye mtoto wako. Ako wapi mtoto?
Hapana, mimi nashuku mtoto ako huku nichukue niende.
Ah, mtoto hayuko
Ah, kwa huku aje?
Already ako wapi?
huko.
Ama niingie huku nichukue mtoto.
Hayuko huko.
Na ako wapi?
Ako wapi?
Niambie mtoto ako wapi? Ama nikuwekelee mtoto ako wapi?
Ama unafanya nini hapa?
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Usiniguze bro, nilikwambia usiniguze.
Ama kuweka na mtoto.
Usiniguze.
Wacha tufanye hivi. Amesema we ni rafiki yake, lakini wewe unasema mnafaa muoane.
Yeah.
Yvonne, be honest, utuambie unafanya nini huku basi. Ni nini inaendelea? Hakuna mtu anakupiga. Ni nini inaendelea?
Mbona mnanifuatilia?
Bwana yako ndo amekufuata, si mimi.
Leave alone huyu wewe.
Yeye ndo amenitafuta.
Mimi nimemtafuta. Unasikia? Mimi nimemtafuta. Singetafuta watu wa kazi.
Kwani wewe ni nani?
Si.